Bwana poa.
Wanakuita nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Omari, natokea Chamazi.
Tathmini yako kwenye mechi ya leo, dakika 90, mchezo umemalizika 3-0. Tathmini yako ni nini?
Tathmini ya mchezo, tumeona burudani kwa kweli. Mimi nisiwe mwazi, mimi ni mpenzi wa Yanga. Nimekuja kwa sababu ya kuona burudani. Simba wamejitahidi, wamecheza mpira mzuri, lakini bahati haikuwa yao. Wamekosa nafasi nyingi za wazi, zimeonekana kabisa. Ile matulivu walikuwa wana, kila mchezaji alikuwa na pupa, yani pressure yao ilikuwa juu sana, ndio imewafanya kuwa wasiweze kupata matokeo. Lakini wajipange msimu unaokuja.
Pengine wasingeruhusu magoli mengi South Africa, leo tungekuwa na story nyingine.
Leo tungekuwa na story nyingine, lakini hawa jamaa mchezo wao wanacheza kulingana na wewe unavyocheza. Ina maana kule kungekuwa kuna ushindi mwembamba, hii game ya leo ingekuwa ngumu zaidi kuliko hivi, kwa sababu kama unaona walikuwa wamerelax, wote wamerudi nyuma, walikuwa na haja ya kwenda mbele.
Kutokana na kurelax kwao, Simba wamepata magoli matatu. Pengine kama kungekuwa na dakika nyingine za ziada, huoni kama Simba wangeweza kuwa na uwezo mkubwa sana wa kurudisha?
Kwa hilo siwezi nikaliongelea kwa sababu dakika 90 zimepita, goli zimepatikana tatu. Sasa hizo dakika 4 5 nadhani hapa ni kipimo tosha kwa Simba, kilikuwa kimefikia mwisho.
Mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Nilitaka kuzungumza Kiingereza nikahisi ni Mzulu ama mzungu, lakini nimeona unaongea Kiswahili vizuri. We ni mshabiki wa Kaizer Chiefs ambaye uko Afrika Kusini umetoka, ama ni mshabiki ambaye leo umejivika Kaizer Chiefs?
Mimi ni Mzwangendaba ambaye naishi Tanzania na asili ya Tanzania.
Simba leo wamepata ushindi wa goli 3-0. Maana yake ni kwamba walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupindua meza kile ambacho wamekizungumza. Dakika 90 zimemalizika, performance imekuwa kubwa na kila kitu ambacho walitamani kufanya ilikuwa ni bahati. Kwako wewe unaweza ukazungumziaje tathmini ya leo?
Kwanza kabisa napenda kuipongeza Simba Sport Club kwa hatua iliyofikia, kwa sababu kuna wengine walijaribu walishindwa, lakini kama mimi nasema napenda kusema kitu kimoja. Simba Sport Club washukuru kwa hatua waliofikia. Hii hatua hii ni hatua kubwa sana na bana. Kwa hiyo walifikia ndio level yetu sisi. Kuna wengine hawawezi, unaona bana. Kwa hiyo hii hatua walifikia ndio uwezo wetu sisi. Kwa hiyo wasije kalalamika wakasema sijui na nini, mpira umechezwa, maamuzi tumeona mazuri, kila kitu Simba imecheza vizuri sana. Unaona bana, imeshambulia, imefanya nini, kila kitu kimeenda vizuri sana. Kwa hiyo napenda kusema kitu kimoja. Simba washukuru kwa hatua waliofikia.
Sawa, dada habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Somba.
Mariam Somba, mama nani vile?
Mama Emi.
Mama Emi, umekuja kushuhudia mechi. Kwanza ni mshabiki wa timu gani?
Timu yangu ya Yanga kusema ukweli, ila nimekuja kwa support Simba kwa sababu wanacheza kwa ajili ya nyumbani.
Tathmini yako baada ya dakika 90 mchezo umeuonaje?
Nimefurahi.
Na ushindi ambao wameupata Simba, japo wametoka, lakini kwa performance ya timu uwanjani na kile ambacho wamekionyesha kwa timu ya Kaizer Chiefs, nini ambacho unaweza ukakizungumza kuhusiana na mipango sasa ya msimu ujao wa Klabu Bingwa Afrika, ukizingatia tena timu nyingine nazo zitashiriki ikiwemo klabu ya Yanga?
Mimi nafurahi kwa kuwa wamecheza vizuri, wamejitahidi sana, kwa sababu hata mashabiki wengine walikuwa wanasubiria kwamba Simba watafungwa, lakini baadaye yake mchezo ulikuwa mzuri, hata mimi pia nimefurahi.
Asante. Mambo vipi mzee?
Mambo safi ndugu mtangazaji wa TBC, chombo kikubwa cha habari Afrika Mashariki na duniani.
Wanakuita nani na wanatokea wapi?
Mimi naitwa Ali Shabani Semani Mbwana, mwanachama wa klabu ya Simba tawi la Mtoni kwa Azizi Ali, na bahati nzuri nipo kwenye kamati ya ufundi na utendaji wa tawi la Mtoni kwa Azizi Ali, tawi kubwa ndani ya wilaya ya Temeke.
Mnyama akashinda goli 3 lakini katoka nje, katolewa.
Mnyama kashinda goli 3 lakini katoka nje. Tunamshukuru kwanza mwekezaji wetu Mo Dewji, Mohamed Dewji na benchi nzima la uongozi wa klabu ya Simba. Matunda anayoyapata Simba ni matunda ambayo ya uwekezaji ambao uliokuwepo na mpaka sisi tunasonga mbele. Kwa Tanzania, sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, mpaka hapa nani Sudan Kaskazini, Sudani Kusini. Simba ndio mwakilishi wao. Tunazungumza mechi ya leo. Mechi ya leo, gazeti, waandishi wa habari, hata kama mnaipenda Yanga, lazima muwaisapoti Simba. Msiwaandike vibaya wachezaji wa Simba, wasiandikwe vibaya katika mchezo waliocheza leo. Simba imepambana kwa sababu ya taifa. Simba imepambana kwa ajili ya taifa. Simba tumepigana kwa ajili ya taifa letu. Simba na tunazidi kuitangaza nchi yetu, na Visit Tanzania imefanya vizuri. Mechi ya leo tumecheza vizuri, tumepiga magoli matatu, makosa madogo madogo wachezaji wetu wameyakosea. Boko kakosa goli la wazi, Nani yule huyu Mkenya, nani huyu? Nani huyu? Luanga nani? Mugalu kakosa goli, lakini yote ni kwa sababu ya kuipambania timu. Ila nawashauri kitu kimoja, Mwenyezi Mungu akitujalia Simba miaka inayokuja, na imani ubingwa wa Afrika utatuhusu. Na tunawaambia kabisa, tunakwenda slogan, tumeenda kwenye robo finali, tumetoa robo finali. Kinachofuata kitu gani shehe? Sasa hivi tunapambana, tutaingiaje kwenye nusu finali? Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nusu finali tutafika. Na nyinyi TBC, nafurahi sana kwa sababu TBC nyinyi tumetokea mbali. TBC ni chombo kikubwa, na TBC na imani leo waliosikiliza TBC kwenye redio wameburudika sana. TBC hongereni sana.
Asante sana. Dada mambo? Haya, dada wanakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Fatuma Mshitu.
Hebu tuambie matokeo ya leo na
Nimefurahi sana, Simba tumefanya vizuri sana. Sina mengi ila ni furaha tele zimenijaa. Simba tumefanya vizuri sana kwa leo. Tena sana sana. Maana kwa watukamia maadui kwamba leo lazima waondoke na sita. Leo lazima sita leo. Na kwa sababu wakawa wanasema siku ile ule mchezo wa siku ile wa kule nani, wanasema huko hamna mapaka. Umeona huko hamna mapaka, lazima leo waumie. Kwa hiyo tunashukuru kwa hii hali tuliofikia, tumefanya vizuri sana tena sana.
Sawa, mtazamaji, ni shangwe hizi za mashabiki wa Simba wakiwa wametoka hivyo. Na bana mzalendo, mambo vipi?
Nasema mambo poa kabisa.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Leo umekuja tena kushuhudia game ya Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Nini ambacho unaweza kuzungumza baada ya dakika 90 kumalizika?
Simba wametuheshimisha, Simba wamefanya tuonekane mpira wa Tanzania kwamba sio mambo yoyo. Imeonyesha kuonyesha kwamba mbali na vikwazo vyovyote vya refa, lakini Simba wametuheshimisha kama Watanzania. Pongezi kwa Simba. Simba wamecheza mpira mzuri sana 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 kwa kweli. Hata mimi sijutii kuja, japokuwa imepoteza, sijutii. Kwa sababu ukiacha magoli mawili ya refa, kwa na magoli tulikuwa tunafuzu kabisa. Kwa hiyo najivunia, nimetoka Iringa, nilikuwa kuna event nimewahi, nimekuja kuisupport Simba. Kwa hiyo sijutii. Simba ni wanaume kwa kweli. Simba hongereni sana, wamecheza mpira mzuri.
Haina noma. Bana, njoo, mambo vipi? Wewe shabiki wa Yanga?
Yep.
Hebu tupe tathmini yako leo. Kwanza nini ambacho kilikufanya uje uwanjani leo? Game ambayo ulikuwa unaifikiria kabla ya mechi na baada ya mechi, nini ambacho unaweza ukakizungumza? Njoo, njoo, njoo bana, njoo. Hana cha kuzungumza. Haya, mambo vipi?
Swali vipi?
Shwari, uko poa?
Kama kawaida.
Wanakuita nani na ni mshabiki wa timu gani?
Niite Chada, shabiki wa kindakindaki wa Yanga.
Kindakindaki wa Yanga. Tathmini yako baada ya dakika 90 game ya leo?
Tulijua tu lazima wataondoka. Ilikuwa swala la muda tu. Ilikuwa swala la muda.
Ila swala la kushinda ulikuwa mnajua kama Simba leo pengine wangeshinda.
Ndio hivyo, ndio maana nakwambia ilikuwa swala la muda tu kutoka. Hata kama 21.
Kwani unasemaje?
Binafsi mimi nawapongeza Simba hapo walipofikia.
Wewe kwanza nakuita nani na ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Akili 5000. Kila mtu ananifahamu, hata nisipojitambulisha TBC wote ni washikaji wangu. Mimi naitwa Akili Jumanne almaarufu kama Akili 5000. Binafsi niseme tu kwamba nawapongeza Simba hapo walipofikia, lakini pamoja na jitihada zao imekuwa sifuri ni nini, maana yake hakuna kitu. Sifuri ni nini, maana yake hakuna kitu. Umenielewa? Kwa hiyo pamoja na yote tuliyoyashuhudia, tumeamini brother, asije kuongopea mtu kwamba duniani hamna uchawi.
Vimbwenga vyote.
Uchawi upo brother, kila mtu ameshuhudia, kila mtu ameshuhudia. Simba wamekufa kibudu, walijifanya afe nani sijui nani, tunafia uwanjani kwamba tunapindua meza, mwisho wake wamekufa kibudu. Na kufa kibudu, hiyo nyama hailiwi. Umenielewa?
Sawa sawa, asante sana. Nikusikilize naye kwa machache kabisa.
Asante kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Derrick Nestori Mbata. Kiuhalisia kwanza kabisa nichukue pongezi kubwa sana kuhojiwa na TBC, redio ya taifa kiujumla na TV ya taifa. Kiuhalisia mimi ni shabiki wa Yanga. Yanga na Simba hizo tamaduni yetu. Mwenzao akikosa ndio furaha kwa mwingine. Simba mimi siungani na mtu kwamba ni uchawi. Hapana. Mpira sio uchawi, mpira ni kuwekeza na mbinu mbadala katika uwanjani. Kwa sababu mpira kitu cha halisia kabisa kwamba mtu anacheza mpira mtu unauona kila kitu. Kwa hiyo kiuhalisia Simba hata hivyo kufika hatua hii na kushinda goli 3 dhidi ya Kaizer Chiefs, kiuhalisia blaza, yani kama vile amepatisha. Kwa sababu kitu kimoja, yani piga mahesabu, mtu anavishwa na Adidas, wewe unavishwa na Vunja Bei. Kweli kiuhalisia nashukuru sana kwa ushindi wa leo wa Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs nawapongeza sana kutupa furaha mjini kwa siku ya leo.
Asante sana.